Kwanza aliniambia yani mimi hapa ni mtamu. Kuliko endelea, nikamng'ang'ania. Nikaanza kutoa ushirikiano mimi kama mimi, nivue nguo ya ndani. Baada ya kunivua nguo ya ndani, kilichoendelea nikajikuta mimi mwenyewe natoa nini ushirikiano. Alivyoanza kunishika, kwa sababu sijawahi, nikajikuta mwili wangu kusense tofauti. Akaniambia mimi hapa nilipo, yani nataka kufanya nini? Kufanya mapenzi na wewe.
Natamani ujue uweze kujifunza mawili matatu kupitia historia. Najua utajifunza vitu vingi. Na kukumbusha kama ni mara yako ya kwanza, make sure una subscribe hapo then una turn notification kwa ajili ya kuendelea kupata update kibao ili usipishane kabisa na taarifa zetu. Mwanadada, mambo vipi?
Poa.
Habari ya siku?
Salama za kazi.
Nzuri za siku nyingi yenu.
Nzuri kabisa.
Umeniambia kwamba ulikuwa mkoani, ukatoka mkoani ukaja Dar es Salaam. Dar es Salaam ulifikia kwa nani?
Kwa shangazi yangu.
Lengo yani la kutoka mkoani kuja kwa shangazi ilikuwa ni nini?
Nilitegemea kwamba shangazi yangu aliniahidi kwamba atakuja kunipeleka shule nikaendelea na elimu, lakini matokeo yake akaniambia yeye hana ada.
Ilikuwa ni sekondari.
Yeah.
Okay. Sasa umeshafika Dar es Salaam, umefika Dar es Salaam, si ndio? Umeigundua kwamba swala zima la kwamba hana ada ya kupeleka shule. Alikwambia moja kwa moja au ilikuwaje kwaje?
Wakati natoka nyumbani aliniahidi, yani aliwaahidi wazazi wangu kwamba niende ili afanyeje, anisaidie kielimu zaidi, yani niendelee kielimu. Nilipofika, kadri siku zinavyozidi kwenda, nikakuta ni mtu ambaye hana dalili ya kunipeleka huko shuleni. Katika kumuuliza akaniambia kwa sasa hana ada kabisa, labda niendelee kumsubiria. Na mimi kadri ninavyozidi kukaa pale nikawa naona dalili hamna kabisa. Kwa hiyo nikawa sina jinsi, ikabidi nibaki kumsikilizia yeye.
Ukamsikilizia. Sasa ukanipitisha pia ukaniambia kwamba katika kumsubiria subiria hivi hapa Dar es Salaam mpaka sasa hivi una muda gani?
Na kama miezi 4 hivi.
Miezi 4.
Yeah.
Ah, okay. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndio upo kwa shangazi.
Ndio.
Unamsikilizia kuhusu swala zima la shule.
Ndio.
Kwenye maongezi yako nakumbuka uliniambia kwamba kuna siku moja ulienda kutembea tembea bichi. Ilikuwaje kwaje? Yaani ulitoka, yani ilikuwaje kwaje hapa?
Yaani ni story ndefu. Yaani siku moja ilitokea hivi, anti yangu alitoka akawa anaelekea kazini. Alipoelekea kazini, mimi baada ya kufanya yale, yani zile kazi alizokuwa ameniandalia, nilivyomaliza nikaangalia pale nyumbani nikaona watu wengine waliobaki wako busy. Ikabidi mimi nitoroke. Kwa sababu nilikuwa nina kawaida kusikiaga kwamba da kuna bichi, sijaifika, yani ndio ilikuwa mara ya kwanza. Sasa katika kwenda huko kuna wale wa nini wale ambao ukishafika pale lazima kupokewa kwa mazingira.
Beach boy.
Yeah, hivyo. Katika kuketi pale yule kaka, kuna kaka alitokea, alikuwa handsome sana. Katika kunizungusha mazingira akawa ananiuliza maswali, unaitwa nani? Hivyo.
Kabla hujafika hujatupa vitu vilivyotokea huko beach. Ulitoka na nani? Yaani ulivyotoka nyumbani kwenda kule beach, ulitoka na nani?
Yaani nilitoroka mimi kama mimi kwa sababu katika jiji la Dar nilikuwa sina rafiki.
Ah, ukaamua ukatembee maana yake. Wakati ulishakusikiaga story kabla ni kwamba ukifika kule kuna hivi na hivi?
Hapana. Yaani kusikia hivi hapana. Kwa sababu gani? Sehemu ambayo niliopo, yaani niliotoka ni mbali sana. Yaani labda ni ufungulie tu redio, lakini kusema hivi mambo ya TV, umeme bado haujafika.
Umeshafika bichi, umeshangaa shangaa, ikawaje?
Ndo yule kaka akawa amenitoa pale ili afanyeje, anionyeshe mazingira. Katika kunipitisha mazingira, kanionyesha.
Akasema nivue nguo tuogelee. Nikamwambia mimi kuogelea siwezi. Akaniambia tunaenda wote, hata usiogope, mimi mbona ni mzoefu. Nikamwambia mimi naogopa kufanyaje, kudumbukia. Akasema usijali, hiki ni kitu cha kawaida sana, nitakuzingatia usipate majanga. Nikamwambia poa.
Hiyo ilikuwa ni mara yako ya kwanza kabisa kwenda beach manake.
Yeah, yani ilikuwa mara ya kwanza kufika hiyo bichi. Baada ya hapo nikaanza kuvua nguo. Sasa si unajua tena sisi ambao tukiwa tumetoka kijijini yani lazima ujizingatie mwili. Huwezi ukavua nguo mbele ya mwanaume hivi. Nikawa naogopa. Akaniambia usiogope. Usiogope kwa sababu gani? Ukiwa yani huku ukiwa unaogelea na nguo unaonekana mtu wa aina fulani hivi, au hujaifika. Nikamuelezea pale kwamba sijaifika na sijai kuogelea. Akaniambia kuwa free, yani jiamini hivyo.
Jiachie.
Baada ya hapo nikaanza kuvua nguo, nikamaliza, nikabaki zangu. Tunajua kijijini tunavaga nguo nyingi nyingi. Nilikuwa bado sijazoea mazingira ya tight underskirt hivyo.
Magauni
Baada ya hivyo nikawa na chupi yangu na tight. Huku juu nilikuwa nimevaa kishinglendi.
Kishati.
Ya tukaingia kuogelea. Sasa akawa ananishika mkono. Sasa ile
Hebu hapo alivyokuambia nataka kufundishe, mlikubaliana kama utamlipa au ilikuwaje?
yani aliniambia kwamba anajitolea tu.
Anajitolea akakufundisha.
Anajitolea tu. Ya na mimi nilivyoona yeye kama ameshakuwa kama rafiki kashajisogeza, nijikuta kama nina amani fulani hivi kwa sababu
Rafiki ukaamua tu ukamkubalia na ukajiachia kwake.
yeah. Wakati tunaingia kwenye maji sasa, mimi nikawa naogopa, akawa ananishika mkono, usiogope bwana, mbona maji yenyewe sio marefu hivyo, nitakusaidia.
Ya kawaida.
Tukawa tunazidi kuingia ndani, tunaingia. Sasa akaniambia ushawahi kukaa kwenye kuna yale madude kama hayo hayo.
Maboya.
Ushawahi kukaa kwenye maboya? Nikasema maboya ndo nini? Akaniambia haya madude. Unakaeje? Akawa ananielekeza pale. Baadaye akaniambia twende pale mbele. Nikamwambia sio parefu pale. Akaniambia hamna, mimi si upo na mimi, kwani uniamini? Nikamwambia nakuamini. Akaniambia jiamini basi tunaenda. Nikamwambia poa. Nikawa naona kama analeta nani fulani hivi. Sasa tupo kwenye maji humo. Mara
Wakati huo umeshapunguza nguo zote.
ya
Umebakiwa na singlet manake na chupi.
akaniambia njoo basi nikubebe kama unaogopa. Nikamwambia wewe unibebe? Hapana, twende. Tukawa tunavutana kwenye maji, tunamwagiana maji hivyo.
Mnacheza.
Ya, nikasema ila maji ya baridi, ila ndo wanapataga raha hivi watu wakija huku. Akasema kwani wewe ndo kweli mara yako ya kwanza? Nikamwambia mimi sijaifika kabisa, ndo mara yangu ya kwanza. Akaniambia haya twende. Tukawa tunaenda. Sasa kafika sehemu nikaona kama maji yana, yani tunaenda kama tunazama zama.
Kina kimekuwa kirefu akupeleka mbali.
Nikamuuliza mbona kama tunaenda kama kwenye kina kirefu? Akasema usiogope, si upo na mimi, jiamini bwana. Tukasogea mpaka sehemu ile. Tumefika mpaka pale. Nikamwambia hatuwezi kuzama. Akasema usiogope bwana, si unaona mimi nakunyenyua hapa. Baadaye akaanza kuniambia ila wewe mdada basi tu, wewe ni mzuri bwana. Nikamwambia mimi mzuri, asante. Akaniambia yani hivi ushawahi kuwa na mchumba? Nikamwambia hapana, mimi nilikuja kimasomo huku, ila anti yangu ndo kazingua.
Kiukweli ukweli wakati huo ulikuwa bado hujawahi kufanya mapenzi kabisa.
Ya ndio.
Ulikuwa bikra.
Akaniambia kwa hiyo imekuwaje? Nikamwambia huyo shangazi yangu ameniambia hivi, yeye hana hela kwa sasa, kwa hiyo nisubirie mpaka apate hela. Akaniambia pole, lakini wewe ni mzuri eti. Nikamwambia asante. Akaniambia kuna kitu nataka nikuombe. Nikamwambia kitu gani hicho? Akaniambia we niambie nikuombe. Nikamwambia We sema bwana, na wewe ushaanza masiara. Akasema yaani unajua nini? Mimi hapa
Hapo mpo katikati ya kina cha maji.
na siwezi kurudi kule peke yangu mpaka yeye. Akaniambia unajua nini? Mimi hapa yani nimechoka na sijielewi kabisa. Nikamwambia kivipi? Akaniambia kwani wewe hujui? Nikamwambia mimi sielewi, ndio maana nimekuuliza kivipi. Akasema unajua nini? Mimi nimetokea kukupenda afu hapa mwezio yani nimebanwa kinoma. Nikamwambia umebanwa nini?
Funguka, umebanwa nini?
Nikamwambia umebanwa nini? Akasema kwani wewe yani uelewi kabisa. Nikamwambia mimi sielewi, ndo niambie mwenzangu umebanwa nini? Akaniambia mimi hapa nilipo yani nataka kufanya nini? Kufanya mapenzi na wewe. Nikamwambia mapenzi? Akaniambia eh. Nikamwambia mimi mwenzio hivyo vitu sijawahi kufanya, kwanza siwezi.
Wakati huo unajua, unakumbuka ulikuwa bikra.
Ya, na sijawahi kufanya kitu cha aina hiyo, na sijawahi kumsikia mtu ananitamkia hivyo.
Ndio maana yake mwanaume wa kwanza.
Ndo mara ya kwanza. Alafu nikiangalia tupo kwenye kina kirefu mbali.
Mbali. Na huwezi kurudi peke yako nchi kavu.
Na siwezi kurudi peke yangu.
Na ndo mara ya kwanza maana yake.
Ndio.
Ikawaje sasa?
Nikamwambia mimi siwezi, naogopa kwanza. Akaniambia unaogopa nini na wewe kidogo tu. Nikamwambia mimi mwezio naogopa. Yaani kwanza mi nyumbani ni wakali. Kwanza mimi
Shangaza anikagua.
Nikamwambia yani kwanza mi shangazi yangu mimi, yani basi tu. Akaniambia nini wewe, atakukaguaje wewe? We kidogo tu unanipa afu unakaa kimya.
Haumwambii maana yake.
Nikamwambia mi mwezio naogopa. Akaniambia na wewe kidogo tu. Kama vipi basi mi naendaga, utabaki mwenyewe huku. Nikamwambia amna, hebu njoo tuongee basi. Njoo tuongee, kwa nini unifanyie hivyo na wewe ndio uliyenileta huku? Akaniambia wewe si umesema kidogo hutaki?
Na nyumbani kwenu si wanakagua?
Na nyumbani nikiangalia kweli wananizingatia, lazima nikirudi niulizwe maswali, nimetoka wapi? Umeona? Nikamwambia hebu njoo tuongee bwana ili yaishe. Kwa nini unifanyie hivyo na mwenzio siwezi kurudi?
Na wakati huo umevaa chupi na sidiria maana yake.
Na Akaniambia, nikamuuliza sasa mimi ninavyofanya hicho kidogo nafanyeje fanyeje? Akaniambia kwani hujui? Nikamwambia mimi sijui, ndio maana nimekuambia sijawahi. Nafanyeje? Akaniambia unajua nini? Nitakufundisha. Tunafanya kidogo tu afu tunaondoka. Katika ile alivyoanza kunishika, kwa sababu sijawahi, nikajikuta mwili wangu kusense tofauti.
Kasisimuka.
Yeah. Sasa nikajiuliza mbona kama ninajikuta niko tofauti, huyu kaka ana nini? Baadaye kadiri anavyonishika nikajikuta kulegea, yani sielewi kitu.
Kakushikilia kwenye maji.
Yeah. Na nikiangalia siwezi kumsukuma, siwezi kumtoa mikono, ndo nimeshalegea kabisa. Yeye kadiri alivyoanza kunishika, amemaliza, yeye sio ndo anajua, mimi ndo nikawa sielewi kitu na ni mgeni na hivyo vitu. Ikabidi afanyeje, anivue nguo ya ndani. Baada ya kunivua nguo ya ndani, kilichoendelea nikajikuta mimi mwenyewe natoa nini, ushirikiano. Ule ushirikiano bwana ulikuwa sio kidogo, ulizidi mpaka tukasahau kwamba tupo kwenye maji.
Mapenzi ya kwenye maji.
Yaani nilijikuta ghafla kwamba hiki kitu nilishawahi kufanya au ndo mara ya kwanza.
Au nimechukuliwa msukule.
Yaani sikuelewa. Baadaye yeye mwenyewe akasema tayari. Sasa nikajiuliza tayari nini? Alafu mimi mwenyewe bado nataka ule mchezo ufanyeje?
Uendelee.
Uendelee. Mwisho wa siku akaniambia vaa nguo yako twendake.
Kwa kwenye maji mule mlifanya, alipiga bao ngapi kwenye maji?
Yaani unajua kwa mimi hapa, yaani nilikuwa Moja, nilikuwa ni mgeni wa hivyo vitu.
Okay.
Pili, yani mimi mwenyewe nilijikuta natoa ushirikiano ambao sijawahi hata kufanya. Yaani mpaka mimi mwenyewe nilivyotoka nikaanza kujiuliza, hivi vitu nilivyovifanya ni mimi au ni mwingine?
Au mwingine.
Kwa sababu mpaka nakuja kutoka mimi nataka, bado nataka.
Yaani unatamani
Kwa sababu ile mara ya kwanza wakati tunaanza kuna maumivu niliyapata makubwa.
mwanzoni.
Mwanzoni nilipata maumivu makubwa.
Alafu ikumbuka sijui ulikuwa bikra, maana yake ndo alikuwa anatoa sasa hapo.
Yeah, ndio. Kuliko endelea, nikamng'ang'ania. Nikaanza kutoa ushirikiano mimi kama mimi.
Kuikatikia.
Kaka, yani sio kuikatikia tu, yani mimi mwenyewe namfuata mdomo wake uko wapi nimnyonye denda. Umeelewa? Yani ni kitu ambacho ye mwenyewe nadhani atakuwa alijiuliza mara mbili mbili, huyu ni mara ya kwanza hiki kitu nilichokiona au alikuwa ananitania?
Au alikuwa ananitania.
Lakini kwa kuwa yeye alikuta kuna bikira akakuwa hivyo.
Alikuta damu zile.
Baada ya hivyo tulivyomaliza, akanivalisha yeye mwenyewe chupi.
Kwenye maji humo.
Akaniambia twende. Hivi unajua mimi kweli nimetokea kukupenda. Yaani natamani siku moja tuishi wote. Nikamwambia kweli? Akaniambia eh. Nikamwambia ila mimi sijui na sielewi huko shangazi sijui atakuwa ananitafuta maana
Uliondoka muda, maana toka asubuhi sasa.
nikamwambia nimetoka muda, alafu yani huku nilikuwa nalabdisha tu yani hivyo nilikuwa sikujui, kwa hiyo nimefanya kama kubahatisha. Akaniambia kweli? Nikamwambia eh. Akaniambia eh, sawa. Tukatoka nje kabisa. Akaniambia ya vaa nguo nikusindikize. Nikamwambia poa. Kiukweli kaka, sitaki kutaja sehemu ambayo nilikuwa nakaa na huyo shangazi yangu kutokana nini mazingira ambayo niliyopo.
Ikawaje sasa mmeshatoka kwenye maji, mpo nchi kavu. Ukaniambia mapenzi yaliendea na yule kaka. Mlikutana tena wapi kwa mara nyingine?
Baada ya hapo nilivyotoka kwenye maji, yule kaka
Kwanza siku hiyo hiyo kwenye maji akakwambia anatamani kukuona, unajua nilikuwa nimekurusha hapo, anatamani muishi wote nini. Alikupa ahadi nyingi.
alinipa ahadi nyingi, yani sio kidogo, ni nyingi tu. Akaniambia yani, kwanza aliniambia yani mimi hapa ni mtamu, pili namfaa kama mke, tatu yani nina sifa za kila aina, kwa hiyo yani mimi nisitegemee kwamba yeye ataniangusha.
Maana matumaini yote yalikuwa amekuwekea wewe.
Umeona? Yeah, baada ya hapo ikabidi tutoke pale. Tulivyotoka akaniambiaje, ngoja nikusindikize. Nikamwambia poa. Ile tunatoka akaniambia una simu? Nikamwambia mimi sina simu. Akaniambia ngoja tuombe peni, kuna kasehemu hivi pale wanapopokeaga, yaani kuna mtu kama anaandikaga andikaga sijui anaandikaga vinini. Akawa amenipa pale, akaomba peni pale na karatasi, akaandika namba yake, akasema ituze hii namba, ukifika nyumbani ukimpata mtu azima simu nitafute.
Kwa maana yake alinogewa na utamu uliompa kwenye maji.
Yeah.
Vipi wewe ulivyomuona alikuwa naye ni mtamu au uliona tu au kwa sababu ni mara ya kwanza ulikuwa uelewi? Ukikumbuka sasa.
Yaani kwa mara ya kwanza ni kitu ambacho yani hakielezeki. Yani huwezi ukaeleza kwamba ni utamu ni uchungu, kwa sababu unaanza kwa uchungu afu unakuja kwa utamu. Kwa hiyo niseme una
Lakini kama uliniambia kama ulikuwa unamng'ang'ania, maana yake inaonekana alikuwa ni tamu.
yeah, tunajua kakangu ndo siku ya kwanza lazima hivyo vitu labda uwe yani unakuwa una ugeni navyo, lakini ukisha nania raundi kama mbili unajua hapa kweli hapa hapa penyewe.
Hapa penyewe.
Yeah. Baada ya hapo ikabidi nifanyeje, nielekee nyumbani sasa. Nikamtajia mpaka sehemu ambayo nafanyeje naishi. Akaniambia poa, ila ukifika nyumbani hakikisha unatafuta Mtu mwenye simu unanicheki ili nijue umefika salama. Nikamwambia poa.
Alikuwa anajali.
Ya, yani unajua mtu kukea mpaka yani mpaka wewe mwenyewe unasema mbona kama nilikuwa nachelewa masomo ya nini? Hivyo.
Shule ya nini mimi?
Baada hivyo nikarudi zangu nyumbani. Sasa pale kwa anti yangu kuna dada wa kazi, yule dada wa kazi ikabidi nifanyeje? Nimuombe simu yake. Ila nikamwambia asimwambie nani? Anti yangu, kwa sababu akisikia anti yangu atafoka. Akaniambia poa, usijali. Yule dada wa kazi akanipa simu, nikamcheki yule kaka. Nikamwelekeza mimi ni nani, ni Vanessa. Tumekutana bichi kule, ndo mimi.
Ndo mimi.
Nafurahi kwa kunitafuta yeye huyo, nafurahi kwa kunitafuta. Nilikuwa nasubiri simu yako.
Simu yako
Baada ya hapo tukapiga stori nyingi, akaniambia yani nitakuja Jumapili.
kwenu sasa.
Nitakuja Jumapili. Kwa hiyo Jumapili naomba utafute simu, unicheki, unielekeze vizuri, tukutane sehemu gani ili niweze kufanyaje kukuletea zawadi.
Hivi hapa mimi nakumbuka kuna kipindi kuna mtu aliniambiaga kwamba ukifanya mapenzi kwa mara ya kwanza unaumia sana na unakupa utamani. Mbona wewe imekuwa ni rahisi kutamani tena kwa mara ya pili?
Au unajua nini? Yaani kweli ukikutana na mwanaume wa mara ya kwanza ukiwa bikira, lazima uumie sana. Lazima uumie tena unapata maumivu makubwa. Lakini ukija kurudia raundi ya pili,
Utamu unakuwa umezidi.
yani kuna ladha fulani hivi ambayo mabinti wengi ndio maana unakuta
Anang'ang'ania.
ukimwambia bwana usifanye hivyo, yeye anafanya.
Anakuwa kama mchawi.
Yaani anaona kama wewe unamharibia maisha kabisa ukimwambia hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaharibu mabinti wengi.
Umeniambia mmekubaliana sasa Jumapili. Mimi nataka unijue hiyo Jumapili mlikutana au ikawaje?
Katika hiyo Jumapili sasa, anti kaenda kanisani, dada wa kazi yupo. Sasa namna ya kuchukua simu ya dada wa kazi tena ni nani ili nitoke, ikawa kama ni ngumu fulani hivi. Yule dada wa kazi inaonekana mimi nilivyorudi nyumbani siku ile alifokewa. Kwa nini mimi nimeondoka bila kuaga? Alafu pili, kwa nini yeye hajanifuatilia mimi sehemu ninayoenda? Kwa hiyo ikawa kama ni mtihani fulani, yani ile simu mara ya kwanza alivyonipa, ilikuwa bado anti hajafanyaje?
Hajaacha kufuatilia.
Hajafuatilia. Lakini alivyorudi anti mwenyewe, kwa sababu alirudi kazini akakuta mimi sipo, akaniulizia, akasema katoka.
Hiyo siku ulivyotoka kwenda beach sasa.
Ya, katoka kaelekea wapi?
Okay.
Haelewi. Na mimi nilivyorudi moja kwa moja nikamfuata yule dada wa kazi, akaniambia, he, anti yako karudi, kakuulizia hapa, nimesema sijui, kwa hiyo sio muda atarudi. Mimi nikawa tayari nishaomba namba ni simu, nimempigia yule kaka, tumeshapanga, akasema Jumapili anakuja. Na nikakubaliana naye. Baada ya
Anakuja nyumbani manake. Na target hapo akija mfanyie sasa nyumbani.
mimi hapo ndo sielewi kwamba hiyo ndo zawadi inayokuja au ndo anakuja kufanya hayo manuva tena. Nikawa sielewi. Baada ya hapo ikatokea anti alivyorudi akatukuta pale sasa wote. Na mimi yule nishampanga kwamba yeye amesema Jumapili anakuja. Anti akaanza kufoka. Akafoka sana tu. Wewe inaonekana hata shule imekushinda huko, wasingeweza kukusomesha kwa sababu ya utundu. Aya, ulienda wapi sijui na nini, akawa ananipokea pale, akamchanganya na dada wa kazi, akawa anamtukana pale. Mimi nikajisikia vibaya, yote nimesababisha mimi. Mpaka dada wa kazi amefanyaje? Amefukuzwa.
Amelaumiwa.
Baada ya hapo imefika Jumapili sasa namuanzaje dada wa kazi kumpanga aniazime simu.
Ili uwasiliane sasa.
Ndio. Sielewi nianzie wapi. Nikamwambia dada, akaniambia niambie, nikamwambia mimi kuna kitu nitaka nikuombe. Kitu gani? Utanipa?
Akasema we sema. Nikamwambia nilikuwa na shida ya simu. Akasema simu yangu tena? Nikamwambia si dakika mbili tu nakurudishia. Akasema mimi naogopa. Hivi shangazi yako atakuwa njiani anarudi. Nikamwambia hamna bwana, wewe unanipa tu kidogo na nampigia huyu mtu alafu nakurudishia. Akaanza kuniambia haina salio. Nikamwambia basi tutume SMS. Akaniambia SMS zenyewe zimekata asubuhi. Kwa hiyo tunafanyaje, unanisaidiaje? Akasema mimi sina cha kukusaidia. Tukakaa kidogo, anti kafika. Hatuna jinsi. Nikamwambia lakini umenikataza mwenzio simu. Akasema mimi nilikuwa sina dakika, ningefanyeje? Nikamwambia haya, lakini haina shida. Ikafika jioni, yule dada akaunga salio. Ikabidi mimi nimuombe simu. Nianze sasa kujieleza kwa yule kaka, kwa sababu nilikuwa sijamtafuta kwa wakati. Baada ya hapo akanipa, kunipa nikaanza kujieleza. Nikamwambia mambo, akaniambia poa, mzima. Nikamwambia mimi mzima. Nikamwambia unaongea na Vanessa hapa. Akaniambia ehe, kwa nini umenidanganya? Nikamwambia hamna, si unajua tena mazingira ninayoishi ni magumu. Mimi naishi, nilishakwambia naishi na shangazi yangu. Kwa hiyo hapa nilipo dada wa kazi alikuwa hana salio, mimi ningekutafutaje? Alafu anti kasha alikuwa ameenda kanisani, lakini kwa muda huo alipokuja kuunga salio anti alikuwa asharudi, mimi nisingeweza kutafuta tena. Akaniambia pole, lakini sio mbaya zaidi, labda tupange siku nyingine tena. Nikamwambia haya poa, hiyo zawadi ulioninunulia vipi na kuwaje? Akasema nitakuletea Tukionana.
Tukionana.
Nikamwambia poa. Tukakaa Jumatatu, Jumanne ikabidi mimi tena yule kaka akawa tayari kashaizoea ile namba ya dada ya kazi.